Wagara Wagara Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isha Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo huku bwana.
Wanakuita mwalimu wa wachambuzi.
Wamenipa, nitafanyaje ndugu yangu? Wamenipa wenyewe, wanasema kwamba mimi ni mchambuzi mkuu ama ni mwalimu wa wachambuzi. Na wewe ni mwalimu wa neno la Mungu ndugu yangu Mwakilembe.
Naam, naam.
Huku sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako.
Mm.
Wanasema ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka Katora huko kanda ya Ziwa.
Lakini amani hiyo sasa sijajua yeye labda na amani huko Katoro anakula samaki huko na matoke.
Santiago kule ni amani, yupo vizuri yule bwana. Wewe ukimsikii.
Lakini sasa amani hiyo mbona hapo Afrika Magharibi hakuna? Kwa nini asiipeleke hiyo amani hapo Afrika Magharibi hapo?
Aliniambia niende nikaongea na wazee wa Buziku ili tufanye mambo kwa ajili ya kule Afrika Magharibi, lakini kule ni mbali sana.
Eh,
Na pia vile vile Mwakilembe, ya mambo yamekuwa ni magumu, maana wewe unaweza ukapeleka mambo ya amani, unaweza kumeshika mtoto wa bunduki.
ndio.
Unapeleka mambo ya wazee wa Buziku, wenzako wameshika mtu wa bunduki.
Aha.
Wale Afrika Magharibi imechafuka, lakini haijaweza kuchafuka leo.
Eh.
Na ndio maana kwenye kitabu chetu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kuna chapter inasema kwamba wingu jeusi Afrika Magharibi.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye wingu jeusi Afrika Magharibi utafahamu kwamba wazi kwamba kumbe hii Afrika Magharibi haijaanza kuchafuka leo.
Eh.
Kwenye kitabu ambacho tumekitoa mwaka jana 2022, Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kuna chapter inasema wingu jeusi Afrika ya Magharibi.
Mhm. Yeah.
Enzi za kina Samuel Doe,
Aha.
enzi za kina Charles Taylor, enzi za kina Blaise Compaore, Dr.
Eh.
Thomas Noel Story Sankara, nenda Liberia, nenda Sierra Leone, nenda Niger, kote Burkina Faso, nenda Togo kina Sylvanus Olympio, nenda huko wapi Senegal, nenda Afrika, yani kote huko Mwakilembe, nenda Guinea, nenda Guinea Bissau, Guinea Conakry, kote huko Mwakilembe ni kimbembe, ngulumbembe, ngama jali mwembe.
Mm.
Mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni tofauti. Hiyo ni Afrika Magharibi. Nadhani laana za mababu zinaenda kuwatafuna, laana za mababu, laana zinaenda kuwatafuna, na asiyejifunza hana akili, na asiyejifunza hana hatua, sababu usipoifahamu historia yako vizuri utaumiza watu na utaumia sana, utatumikishwa vile vile.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, isingekuwa wengi na singekuwa,
Mm.
isingekuwa vita vya Urusi na Ukraine, singekuwa, asingekuwa Vladimir Putin mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB, singekuwa, isingekuwa vijana kuamua kusimama vizuri, singekuwa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Maana Mfaransa amekuwa akipiga tu, akijipigia tu.
Mm.
Na pia nimekuwa taarifa kwamba Mfaransa kumbe anakuwa na vikundi vya siri vya mauaji, vya siri vya mauaji, vya kuua viongozi wote ambao wana ama mtu yeyote yule ambaye anatishia usalama wa maslahi ya Mfaransa katika ukanda huo.
Mm. Mm. Anakuwa na vikundi vya asili.
Na vikundi vya siri vipo. Nasikia kumbe Togo, kumbe waliomuua Sylvanus Olympio 63 na miaka ya baadaye alikuwa anaingia familia mpya hii ya kina Faure Eyadema, Togo walikodi vikundi vya siri kutoka kwa Ufaransa.
Mm. Okay.
Vikundi hivyo ndio vikaja vikamuondoa madarakani viongozi kadha wa kadha.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia pia hata kipindi cha Blaise Compaore mwenyewe, kipindi cha Thomas Sankara alipoingia madarakani akafukuza Wafaransa wote, akaanza kujenga nchi vizuri kwa faida ya wananchi wake wenyewe.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba Blaise Compaore akatumika kama kibaraka kumuua ndugu yake Thomas Noel Sankara. Hiyo ni Burkina Faso.
Mm. Mm.
Burkina Faso. Kuna moja ya kauli ambayo nayo kuizungumza, bwana mmoja anaitwa Minister Louis Farrakhan, ambaye mimi ni mwalimu wangu, mmoja ya walimu bora kabisa duniani.
Mm. Mm.
The best teachers ni Minister Louis Farrakhan. Anasema kwamba unapoibuka tu mtu ambaye umeibuka tu kwa ajili ya kuwasaidia watu wako, yaani umeibuka kwa nia njema,
Mm. Mhm.
umeibuka kwa nia njema kwa ajili ya kusaidia watu wako tu, basi wakae vizuri, waneemeke, wafurahie matunda ya rasilimali zao ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unataka kuwasaidia watu wako, mara nyingi linaibuka kundi lingine,
Mhm.
linaibuka kundi lingine kwa ajili ya kukuvuta wewe ama kukuua wewe. Yaani wewe una lengo la kusaidia watu wako, wanaibuka watu kwa ajili ya kukuua wewe ambao unataka kusaidia watu wako.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kawaida, anasema katika jamii yoyote ile, wanapoibuka mtu mwenye malengo mazuri kwa ajili ya kuwainua watu wake, linaibuka kundi lingine. Kwa hiyo unapoibuka tu kusaidia watu wako, fahamu ya kwamba wewe uko vitani.
Mm. Mm.
Uko vitani. Yaani wewe usema nasaidia watu, uko vitani.
Mhm.
Kuna watu hawapendi misaada yako.
Ndio.
Walipoibuka wakina Thomas Sankara wakaibuka na wengine.
Eh.
Wakaibuka na wengine wakamuua Thomas Sankara.
Aha.
Walipoibuka na Patrice Emery Lumumba wakaibuka na wengine. Hapo hapo ndani, yani wa Afrika. Kuna Mwafrika yeye anaona anajisikia vibaya kuna Mfaransa anaondoka Afrika. Sababu wako wa Afrika, wapo Wafaransa wananufaika.
Aha.
Wako wa Afrika, wapo wa Marekani wananufaika.
Eh.
Wako wa Afrika, wapo wanufaikaji ni wengi. Uwepo wa wazungu bana Afrika, wako wanufaikaji wengi.
Yeah, yeah.
Ndio maana unapoibuka kwamba oh, mimi ni mzalendo, kuna watu uzalendo wanaona ni ujinga.
Yeah.
Kwa wataibuka tu watu nini? Ndio maana hata Magufuli anasema ni vita.
Ndio.
Watanzania niombeeni.
Mhm.
Alizungumza Magufuli. Watanzania niombeeni. Hii kazi ni ngumu.
Eh. Ah, ni vita hivi.
Ni vita hivyo.
Ah.
Kwa hiyo mimi tafaka naizungumza miaka mingi nyuma kwamba unapoibuka wao, unapoibuka tu kwa kusaidia watu wako, unaibuka na wengine ambao hawataki wao wasaidie watu wako.
Aha.
Ndicho ambacho kinaendelea Afrika Magharibi na Afrika nzima kwa ujumla
Eh.
na duniani kote.
Aha.
Trump mwenyewe si ndio huyo hapo.
Eh.
Anavuta makesi mengi, mara kabaka, mara kafanyaje, mara makesi mengi.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza kukubalika na wananchi wa Marekani.
Aha.
Ila limeibuka kundi lingine halitaki. Kwa watu wezi ndio maana watu tunaona sisi kwa sisi.
Ndio.
Kwa sababu tu kuna ambao wananufaika na wazungu, ndio maana kuna ni shida tupu.
Hmm.
Hamwezi kuwa kitu kimoja, wewe ni shida tupu, unaibuka wewe, unaibuka na wewe.
Mm.
Unaibuka na wewe, kwa unapokaa sehemu unazungumza masuala ya uzalendo, sina wapo watu wanakuangalia tu.
Mhm.
Wanakuangalia tu. Ndio maana tumekuta tumejikuta Afrika tumeua viongozi wetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa kusimamia maslahi ya nani? Ya mzungu. Angalia ndugu yako hapo na Niger hapo.
Mm.
ECOWAS unataka kuingia pale kumvamia Niger. ECOWAS. Wa Nigeria ambao wa Nigeria na Niger si ndugu wale.
Eh.
Lakini Nigeria anataka kuvamia Niger akaoe ndugu zake. Unaona kwa sababu tu Nigeria ananufaika na wazungu.
Mhm. Na ni viongozi tuseme.
Na Nigeria wamejaa Nigeria wa kutosha Ulaya nzima.
Mm. Mm.
500,000 wako oa wapi? Marekani.
Mhm.
Zaidi ya 500,000 wako Ulaya. Wa Nigeria wamejaa wa kutosha Ulaya nzima.
Mm.
Bwana mmoja alisema mbona Diamond hajazi
Wapi?
Ulaya, eti akienda Ulaya kwenye show mbona hajazi?
Sasa anajazaje wakati wa Tanzania ni wachache kule?
Kwa hiyo Mwakilembe sasa ukirudi huko Togo, huko Nigeria, ndugu yako Ibrahim Traore yuko hatarini kuuawa muda wowote ule.
Mm. Eh. Niger au Burkina Faso na wewe?
Burkina Faso.
Eh.
Na Niger pia wote wawili hao kina wote sio kina Ibrahimu hao.
Ah, sawa.
Yule huyu wa Niger ni Abdulrahman, ni Ibrahimu.
Eh.
Yule kule ni Ibrahimu. Ni wote ni wa Ibrahimu.
Sawa. Ehe.
Mwingine huku ni Assimi Goita. Wote hao wako hatarini kuuawa muda wote ule ama kupinduliwa wote.
Mm. Mm.
Na hawa hawawezi kuwaacha, hawa watawaua.
Tena.
Sio kuwapindua watu. Yaani maana yake ni kwamba isingekuwa wengi na wako pale,
Mm.
wasingewaacha. Wanawaachaje?
Aha.
Wanawaacha wakaishi wapi? Adhabu yao ni kifo.
Ndio.
Mzalendo yoyote anayepigania watu wake adhabu yake ni kifo.
Ah, ah.
Mzalendo yoyote anayepigania adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo unapoona watu wamesimama waliamua kujitoa mwango, walifahamu wanakufa tu.
Eh.
Kwa sababu hii system ni kubwa na ni nzito.
Aha.
Historia imetukumbusha mengi na historia imetuambia hivyo. Wasingekuwepo wengi na pale Niger, unafikiria hali ingekuwaje?
Mm. Ingekuwa mbaya.
Hali ingekuwaje wasinge? Unafikiri Mfaransa angeondoka pale?
Hapana.
Angeondokaje? Angeondokea wapi?
Eh.
Aondoke anamuogopa nani? Isingekuwa ni wengi na wako pale, Mfaransa aondoke pale anamuogopa nani?
Mhm.
Uwepo wa wengi na ndio wanaolinda ikulu ya Niger,
Ndio. Eh.
ndio wanaolinda ikulu ya Burkina Faso, ndio wanaolinda mipaka yote ya mataifa yote. Wengi na pale wasingekuwepo, ingekuwa
Ah, ingekuwa mbaya sana.
ni mbaya sana, mbaya sana Mwakilembe, mbaya.
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia sasa hivi kinachoendelea,
Eh.
Mapinduzi huko yana tabia ya kujirudia rudia.
Mhm.
Mapinduzi yana tabia ya kujirudia rudia. Mapinduzi pia yana tabia ya kusambaa pia vile vile.
Mhm.
Ukiangalia mataifa yote hayo na historia ya mapinduzi, kwa huyu Ibrahim Traore ameingia madarakani kwa kumpindua kiongozi aliyefanya mapinduzi.
Mhm.
Upande wa pili huku ni Ibrahim Tiani kaingia madarakani kwa kumpindua kibaraka mtiifu wa Ufaransa na Marekani.
Mm. Mhm.
Assimi Goita hivyo hivyo. Na katika mataifa yote hayo yamejaa magaidi tupu.
Mhm.
Angalia Mali wamejaa magaidi wa kutosha. Makabila pia wamesimamia ukuta yale makubwa.
Mm.
Vurugu Mali. Na kuna migodi.
Mm.
Kuna migodi. Na hao magaidi hawavamii migodi.
Mm-mm.
Hawavamii migodi.
Hapana.
Hawaui wazungu.
Ah.
Sasa wao magaidi hawaui wazungu, hawavamii migodi, wao wazungu, hao Afrika wenzao.
Eh. Eh.
Ushenzi tu Afrika nzima hii.
Na ndio maana siku ile nilikuuliza kitu kimoja wakati hawa wanamuziki wanaingia hapo Niger, maana akasema haya makundi mengine haya wao si ndo wamejitangaza duniani kuwa wao ni maadui wa Marekani, na hili kundi la wanamuziki au vijana wa Prigozhin hawa na wao wale Marekani ndo haiwataki kabisa. Sasa hawa wanapoingia kule, haya makundi mengine si ndo yangeungana na hili kundi ili kumpiga Marekani, lakini haya makundi mengine yanamvamia. Maana wasema adui wa nini? Adui wa rafiki yako au adui ni adui yako pia. Lakini sasa mbona wao badala ya kuungana na hawa ili kupinga yule Marekani, lakini haya ndio yanawavamia wale. Na nakumbuka hicho kipindi wakati wamesema kuwa hii nini ECOWAS wasipowasaidia Ufaransa, hayo makundi yako tayari kuchukua tenda ili kuwasaidia Ufaransa waendelee kubaki. Sasa ni makundi kweli ya kigaidi au ni matawi ya Marekani na Umoja wa Ulaya?
Ni matawi yao.
Ah,
Hawezi kuwa makundi. Makundi ya gaidi pia yapo.
uh-huh.
Ambapo pia makundi ya gaidi ya ugaidi maana sio wameisha wao wenyewe.
Eh.
Na ugaidi ndio umejaa kanda kaskazini mwa Afrika huko.
Mhm.
Kaskazini mwa Afrika huko, ai Misri.
Mm, mm, mm,
Yaani kuanzia hapa Sudani, Somalia, Ethiopia.
mm,
Sawa, nenda. Wewe angalia Sudani, angalia Somalia, angalia Ethiopia, angalia Libya, angalia Mali.
mm,
Sawa, angalia Chad, sawa, angalia Niger, angalia Nigeria, angalia Burkina Faso, sawa?
mm, mm,
Kote huko Mwakilembe, kote huko.
mm,
Kote huko. Wamejaa magaidi na waasi.
mhm,
Waasi magaidi, waasi kote huko, waasi kote huko.
mm.
Na huko ndiko ambako tunasema ambao Uislamu umetapakaa huko.
Aha.
Lakini ni chinjana chinjana, chinjana chinjana, chinjana. Yaani wale ambao tunawaona wana misimamo ya kimungu angalau ndio wanachinjana mbaya.
Eh. Aha.
Ndio wanachinjana. Sasa tunakuwa ni nini shida?
Eh.
Yaani shida ni nini? Yaani shida iko wapi hapa?
Mhm.
Ugaidi ameutengeneza Marekani.
Kweli.
Lengo kubwa ili Afrika isitawalike.
Eh, eh.
Afrika ikitawalika Mwakilembe, Umoja wa Ulaya watakula wapi?
Ni ngumu.
Marekani atakula wapi?
Eh.
Watapata wapi dhahabu?
Mhm.
Kwa ni ngumu. Kwa ni ngumu.
Ndio.
Mwakilembe, tuwakumbushe ndugu yetu ya kwamba lipo kundi pia la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Kwa watu ambao yuko tayari kujiunga ili apate maarifa na taarifa, basi anaweza akapiga simu namba 0787 1452 65.
Mm.
0787 1452 65. Tunawaalika ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia wasahau pia kuna akaunti pia tunayo nyingine, wasiache kufuatilia huko kupata maarifa na taarifa na elimu ya ukuu wa Mwafrika.
Mm. Mm.
Akaunti hiyo ni ya ukuu wa Mwafrika.
Mm.
Ukuu wa Mwafrika. Pia unaweza ukafuatilia huko kwa taarifa zinatoa kila siku ya Mungu.
Mm. Mm.
Wakaenda Afrika hii, nikwambia tu kimoja kwamba bado mapinduzi yataendelea kuwepo.
Ah.
Yataendelea kuwepo kwa miaka mingi sana, endapo tu Afrika hawatajitambua na kuthamini kilicho chao.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kama Waafrika hawataweza kujifunza, ifahamike ya kwamba mapinduzi yataendelea kuwepo kwa miaka mingine mingi.
Mhm.
Sifa kubwa mapinduzi, unafahamu, yana tabia ya kujirudia rudia, na tumefahamu bila Wagner ingekuwaje Afrika Magharibi, bila Wagner ingekuwaje pale Niger au Burkina Faso au Mali, ingekuwaje hivi tunavyoongea?
Yeah. Mhm. Mm.
Kungekuwa na umwagaji damu mkubwa kama ilivyo Sudani ya Kaskazini.
Mm. Eh.
Lakini Sudani Kaskazini wanamang'anyuana, wanamang'anyuana, wanamang'anyuana. Dunia imewaacha waendelee kumang'anyuana wao kwa wao, kwa sababu sio umepoteza mwelekeo, simeamua kumtumikia niye, kumtumikia huyo mpuuzi Endeleeni kumang'anyuana
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Ndio.
mpaka mpate akili timamu.
Eh.
Kwa Mwakilembe huko Burkina Faso, basi viongozi wawili wanne wametiwa nguvuni.
Eh. Eh.
Maafisa wanne wa jeshi la Burkina Faso wamekamatwa kwa kupanga njama kufanya jaribio la mapinduzi la kumpindua Captain Ibrahim Traore.
Mhm.
Kiongozi kijana Burkina Faso, ikumbukwe Captain Traore mwenye miaka 35 tu aliingia madarakani kwa kumpindua mwanajeshi mwenzake ambaye alikuwa ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa.
Eh.
Mwakilembe, yangu mimi ni haya bwana, sija kaongea sana kwa watu.
Nakushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.